Chakula cha Ubongo wakati wake ndio huu, na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikwambie tu, sehemu yoyote ambayo unaweza kufukuzwa muda wowote, usiwekeze nguvu nyingi hapo. Sehemu yoyote na mahali popote ambapo upo lakini unaweza kufukuzwa muda wowote, basi ni kushauri tu sehemu hiyo usiweke nguvu nyingi hapo, kwa sababu usije ukaumia. Tumia nguvu nyingi kadri uwezavyo, wekeza nguvu nyingi kadri ulivyojaliwa mahali ambapo hakuna atakayekufukuza. Yaani wekeza nguvu zako nyingi, akili yako nyingi, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia mahali ambapo hakuna anayeweza kukufukuza. Yaani wewe ndiye mmiliki wa eneo hilo. Sehemu yoyote ambayo ukigombana na wakubwa wa eneo hilo wana uwezo wa kukufukuza, eneo hilo usitumie nguvu kubwa na usiwe na matarajio nayo makubwa, kwani ipo siku utaumia. Sasa ni maeneo gani ambayo haupaswi kuwekeza nguvu zako nyingi? Sehemu ya kwanza ni katika vyama vya siasa. Naam, moja ni vyama vya siasa. Ikiwa unajua kabisa wewe sio mmiliki wa chama hicho au sheria haikupi mamlaka ya kumiliki chama hicho kwa umilele, yaani mpaka mwisho wa uhai wako, usitie nguvu nyingi sana hapo na usijitese kivile. Mbili, sehemu ambayo haupaswi kuwekeza nguvu zako nyingi, akili yako yote, ni madhehebu ya dini. Naam, madhehebu ya dini. Upo dhehebu fulani, usitumie nguvu zako zote kujenga dhehebu ambalo wewe sio mmiliki wala wewe sio mwanzilishi wa hilo dhehebu. Unaweza ukafukuzwa muda wowote ule. Kwa sasa mambo yanaweza kuonekana sawa, lakini hiyo haimaanishi kwamba yataenda sawa siku zote. Jambo ambalo mmiliki wake ni mwingine na sio wewe linaweza kukubadilikia wakati wowote tu, muda wowote tu. Mfano, madhehebu ya dini yanaweza kuanzisha utaratibu mpya kinyume na misingi ya zamani na hutokuwa na jambo lolote la kufanya. Kwa mfano, dhehebu fulani linaweza kusema ushoga, usagaji sio kosa, na wataanza kufungisha ndoa mashoga, ambaye hataki afungashe virago aondoke. Hutokuwa na la kufanya. Kitakachokuuma zaidi ni nguvu nyingi ulizotumia na kuamini katika jambo ambalo wewe sio mmiliki. Hivyo madhehebu ya dini sio sehemu ya wewe kuwekeza nguvu yako, akili yako, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Fanya kwa kiasi, kwa sababu wewe sio mmiliki. Ipo siku yoyote, wakati wowote, mmiliki ama wakubwa wanaweza kuamua kukufukuza tu na utakuwa hauna la kufanya. Ama siku dhehebu lako ikaamua kuamua mambo ambayo wewe binafsi hauyakubali, binafsi yako yanakuumiza, wakasema kuanzia leo tunaukubali ushoga, tunaanza kufungisha ndoa za mashoga, usagaji ruksa. Utafanyaje? Ushawekeza nguvu zako huko, ushaweka kila kitu chako huko. Muhimu, weka nguvu yako, akili yako na kila kitu katika Mwenyezi Mungu. Weka imani yako na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu na sio katika dhehebu la dini. Maana aliyeanzisha anaweza akaja wakati wowote na jambo lolote akasema tutafanya hivyo, na wewe itakuumiza. Ama akasema kuanzia leo tusikuone katika dhehebu letu. Utafanyaje? Ushawekeza nguvu nyingi, mali zako, muda wako na kila kitu, itakuuma hiyo. Lakini sehemu ya tatu ambayo haupaswi kuwekeza nguvu zako nyingi ni kwenye kampuni au taasisi. Naam, kampuni au taasisi. Kampuni au taasisi ambayo wewe sio mmiliki, ambayo muda wowote unaweza ukafukuzwa, usitumie nguvu nyingi kuwekeza hapo. Fuata masharti ya kazi, fuata utaratibu wa kazi, unataka ufanyaje, kipi ukifanye. Timiza masharti yote ya majukumu yako ya kazi, yafanye vizuri kabisa, lakini usizidishe wala usiwe na kiherehere cha kujitoa sana kupita kiasi, ili siku ukifukuzwa au ukikosewa heshima usije ukaumia na kulaumu. Na kumbuka kwamba kazini sio sehemu ya kutengeneza marafiki.
Kazini ni sehemu ya kazi tu, mnafanya kazi, mkimaliza kila mmoja na lake. Ukitengeneza urafiki kazini itakugharimu. Kampuni au taasisi sio sehemu ya kuwekeza nguvu zako, akili yako, mali zako na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Cha msingi, timiza majukumu yako yote ambayo unapaswa kuyatimiza. Fuata kila kitu ambacho unaagizwa. Usizidishe zaidi ya hapo. Usijitoe kupita kiasi. Usijifanye kiherehere. Siku utafukuzwa itakuuma kweli kweli, ama siku utakosewa heshima utaumia mno, ama utalaumu watu. Sehemu ya nne ambayo haupaswi kuwekeza nguvu zako zote na kila kitu chako na muda wako ukajitoa kupita kiasi ukitegemea utakuja kufaidika ni mtoto wa kambo. Naam, huenda ikakuuma ama ukashangaa, lakini huo ndio ukweli. Mtoto wa kambo. Usije ukatumia nguvu nyingi kuwekeza kwa mtoto wa kambo ambaye unajua kabisa sio wa kwako. Huko ni kujidanganya, yaani ukamtriti, ukawekeza, ukafanya kama ni wa kwako, na mbaya zaidi ukategemea baadaye aje kukulipa ama aje kukusaidia. Kama wajitoa, jitoe tu, lakini usitegemee kwamba huyo mtoto wa kambo atakuja kukusaidia baadaye ama lazima baadaye akulipe. Fikiria dunia ya leo tulionayo. Mtoto wako wa kumzaa tu unawekeza nguvu zako, muda wako, na wala hana mpango na wewe. Vipi kwa mtoto wa kambo ukiwekeza kila kitu chako kwake? Kama unawekeza ni vizuri tu, wekeza, lakini usitegemee baadaye kupata mrejesho ama kupata malipo ama fadhila akurejeshee. Huyo sio mtoto wako na hauna mamlaka naye yoyote yale kwa sheria zozote zile, labda sheria za kitapeli. Unaweza ukawekeza kwa kiwango cha kati ambacho hakikuumizi, lakini sio kuwekeza kwa kiwango ambacho unadhani ni kitu chako, yaani kutumia nguvu zako zote na mwisho wa siku ukawa na mategemeo kwamba utakuja kufaidika ama atakuja kumbuka na kulipa fadhila zako. Utaumia mwisho wa siku. Kama wajitoa, jitoe kadri unavyoweza na fanya kama sadaka, usitegemee kupata malipo, itakuuma baadaye. Sehemu ya tano ambayo haupaswi kuwekeza nguvu zako na muda wako wote ni dunia. Naam, ni hii dunia ambayo tupo mimi na wewe. Usitumie nguvu kubwa kiasi cha kujiumiza kuwekeza hapa duniani, wakati wajua kwamba hata ufanyaje, ipo siku yote ambayo umeyafanya na ulionayo utayaacha na utakufa. Jiwekee hazina mbinguni, ambako huko hakuna mwizi, hakuna nondo wala wadudu waharibifu watakaoharibu. Duniani hapa tunapita, hivyo usiwekeze nguvu kubwa kupita kiasi, wakati wafahamu kwamba ipo siku yote ambayo umeyafanya, yote ambayo umewekeza hapa duniani utayaacha na utakufa. Siku zote ndugu yangu, fanya kwa kiasi. Nimekusogezea maeneo ambayo haupaswi kuwekeza kila kitu chako duniani: mtoto wa kambo, kampuni au taasisi, madhehebu ya dini, vyama vya siasa. Nimekusogezea sehemu yoyote ambayo unaweza kufukuzwa muda wowote, usiwekeze nguvu nyingi hapo.